Mkutano ambao unajumuisha watu wenye dini zote, wale wenye dini, wasio na dini, wote mnakaribishwa tuingie katika viwanja kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani imwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tena Mwenyezi Mungu ametupatia fursa ingine kutujalia ili tuweze kukuja katika kiwanja hiki, tuweze kuelimisha watu wajue njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue na watambue mtume wao ambaye alitumwa kwetu sisi wote binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nisomee Qur'ani 21:107 mpaka 108.
Sura ya 21 aya yake ya 107 108.
Naam, naam,
Inaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
naam, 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 naam.
Inasema
Nasi,
nasi hatukukutuma
yani Mwenyezi Mungu wakati anatuma Nabii Muhammad alaihi wasallam anamwambia nasi, ametumia wingi.
sallallahu alaihi wasallam,
Huyo ni Allah, kwa sababu yeye ndio ako na uwezo wa kutumia kwa umoja, kwa wingi, lakini sisi hatuwezi kutumia kwa wingi kwa sababu sisi si hatuna nguvu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, endelea.
nasi hatukukutuma, hatukukuleta
Naam, yaani anaambia Nabii Muhammad, tumekuchagua wewe ukuje, ila tuendelee.
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Naam, huyu Nabii Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anaambiwa yeye ako na rehma ya ulimwengu mzima, na tutaona kweli hii utabiri ya Qur'ani. Kulikuwa na nabii ambaye alikuja kabla yeye, naye ni Nabii Isa mtoto wa Mariamu, alitabiri. Ni kweli ama ni urongo? Tunaingia hiyo kitabu tu cha Qur'ani, Qur'ani 61 aya ya 6.
61:6 Qur'ani.
Msifunike hapo 107, tunarudi hapo hapo.
Mtarudi hapo.
Naam,
61:6 Qur'ani.
naam.
Allah anasema hivi,
Mwenyezi Mungu anasema,
61 aya yake ya 6.
naam,
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam,
naam, naam. Yaani Mwenyezi Mungu anafungulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kabla wewe kulikuwa nabii alikutangulia, alifunguliwa nini? Naam, endelea.
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu wana wa Israeli.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Kweli Nabii Isa bin Maryam anafunguliwa, anatabiriwa, Mwenyezi Mungu anatabiria Nabii Muhammad kwamba mtume alikuja kabla wewe, alifunguliwa kwamba utatokea. Naam, tuendelee.
Inasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Naam, naam, naam. Kuna mtume atakuja baada ya Yesu. Naam,
ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
jina lake anatabiriwa katika Qur'ani, Atakuwa anaitwa Ahmed, kwa sababu hii Qur'ani ni kitabu ambayo kilipatiwa nabii wa mwisho, naye na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na kitabu cha Qur'ani kwamba kikitabiri ndani yeye atakuja naye atakuwa nabii wa mwisho, jina lake ni Ahmed mwingine na ama Muhammad.
Au Muhammad. Na maana ya majina yote haya mawili maana yake ni moja tu.
Na Mwenyezi Mungu hakuacha maana ya hiyo jina, alifasiri kwa watu wote waweze kujua, kutambua huyo mtu. Na endelea, maana yake
Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri
na vitendo yake vizuri na kila chake.
na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Je, hiyo utabiri ni Qur'ani tu inatabiri Nabii Muhammad ama pia Biblia haikumwacha utabiri? Nifungulie kitabu cha Waefeso 1:13 hadi 14.
Waefeso.
Naam,
Hapo utatulia tuwapate Waefeso. Waefeso, Tito, Wathesalonike, Wafilipi, Waefeso ngapi?
1:13, 14. Utabiri
1:13-14, kitabu cha Waefeso.
hiyo ni kitabu cha Biblia.
Inasema, nanyi katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Naam, nanyi katika huyo mkimeshakwisha kusikia neno ya kweli,
yaani habari njema ya wokovu wenu.
yaani habari njema na wokovu, tena
Tena mmekwisha kumwamini yeye
na mmekwisha kumwamini yeye.
na kutia muhuri ya Roho yule wa ahadi,
Qur'ani imetabiri, ukisoma 61 verse aya ya 6 inatabiri Nabii Isa alikuja na akatabiri kwamba huyo nabii ataitwa Ahmed ama Muhammad. Maana ya hiyo jina ni mpole, mpole zaidi. Na hiyo hiyo tabiri kwa Biblia inasemezana kwamba huyo nabii atakuwa mpole. Hiyo inaenda sambamba na Qur'ani. Endelea.
na kutia muhuri ya Roho yule wa ahadi
Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitia muhuri wa ahadi na
aliye mtakatifu,
aliye mtakatifu, maana ya jina yake mtakatifu.
ndiye aliye araboni ya wokovu.
Kweli ukitabiri, utabiri haitajangi jina mpaka akuje, akikuja ndio jina yake itatabirika rasmi, kwa sababu Yesu kabla akuje, wakati Nabii Daudi alikuwa hakutabiri jina ya Yesu ama ya Yahya, yaani Yohana Mbatizaji hakutabiri. Wakati alifika wakati wake ndio jina ikakuwa imetabirika katika vitabu ambao anakuja nayo. Na nabii huyo ametokea Uarabuni, na hakuna nabii mwingine ambaye ametokea Uarabuni isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na saa hii tunafundisha watu kwamba nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika hiyo aya ya 21 107, malizia mpaka 108 haraka haraka, kwa sababu dakika zinaenda mbio.
21:107 inasema, tuko 108 sio?
Naam, naam, sema,
Inasema, sema sikuletewa wahi,
yaani anafunguliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukuletewa wahi, hukufunguliwa, ila ya kwamba
sallallahu alaihi, sikufunuliwa ila ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Nabii Muhammad anapatia rasmi kitabu cha Qur'ani akimuonya kwamba tumekufungulia, tumekupatia unabii, lakini sio ila ni Mungu, waamini Mungu mmoja tu. Na endelea.
Je, mmesilimu?
Je, anauliza sasa, sisi watu ambao tumetumiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, tumesilimu? Yaani kusilimu ni kukubali sheria za Mwenyezi Mungu, yaani unakaa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ukikubali Mwenyezi Mungu akisema umwabudu yeye peke yake, Hivyo ndivyo unafuata. Ukipata sheria pasina kupinga, hapa utakuwa sambamba na manabii wote. Na hii dini ya Uislamu, na Uislamu ni dini, Waislamu ni watu, Muislamu ni mtu mmoja. Kama mimi hapa, mimi ni Muislamu, na Mwenyezi Mungu anasema tufate Uislamu. Uislamu ni dini, na Uislamu ni watu ambao wanafata dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anatuuliza, je, tumesilimu? Na kusilimu ni kukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja pasina kuweka katika utatu. Mwenyezi Mungu anasema kama tumekubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, tumeshakuwa Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema huyo nabii ataitwa Ahmed Muhammad. Endelea fafanuzi ya hiyo aya 21 na 8, ufafanuzi wake.
21:107 ufafanuzi.
Naam,
Inasema hivi 21:107 ufafanuzi inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu.
naam, naam, naam. Ngojea kidogo, naona mzee ako hapo. Habari mzee, habari mzee, nakuita wewe, njoo kidogo. Kwa majina mimi naitwa Hassan, mimi ni mgeni hapa kijiji hii cha Tasia. Na wewe kwa majina unaitwa nani? Mwangi. Mwangi, mimi ni Muislamu. Na wewe je? Sisi tunakaribisha kwa hii mkutano watu wote, tunakuomba. Kuna mwenzangu ako hapa anataka kuongea na wewe kidogo tu, unaenda unarudi. Sawa. Naam mwalimu, endelea fafanuzi.
Ufafanuzi unasema hivi.
Habari kijana, mbona unatoroka hivi, unalengalenga? Kwa majina naitwa Hassan, na wewe? Naam, Boaz. Mimi wewe ni mkazi wapi? Umetokea wapi? Hapa ni Nairobi, mimi nimetokeza Western, na wewe?
Nakaa hapa Nairobi.
Umezaliwa hapa? Mimi naomba tu nikuulize swali kidogo tu. Mimi ni mtu kutoka huko Vihiga County, na wewe?
Kakamega.
Kumbe ulikuwa jirani. Nataka nikuulize, mimi ni Mluhya kama wewe, na jirani wangu hawezi kupita, lazima tumuulize kidogo.
Karibu sana ndugu yangu, kaa tu kidogo dakika moja.
Karibu
Hebu shika maiki.
chini. Ukikaribia nyumba ya mtu anakupatia kiti unakaa, hivyo ndio utakuwa umemheshimu. Ninaomba kijana, enda ukae pale, nikuletea wacha hii kiti, viti ziko nyingi pale, nafuka katikati nani ndio kwa mzima, songa hapa
Kijana wetu huyu.
na mletee maji kijana wangu, rafiki yangu.
Pia naona ni mtu wa nyumbani huyu.
Nataka kuongea na Kameme FM,
Kameme ama Mulembe, mmehama tena?
Mrembe ama Vuka FM. Wacha tuende direct Vuka FM, na yeye ako Mrembe FM. Unajua Kakamega wako na redio inaitwa Mrembe FM, lakini sisi Vihiga County tuko na Vuka FM. Vuka, yani hamka. Mpatie kipaza sauti. Ndugu yangu, chukua. Chukua tuongee kidogo tu. Nataka tuongee ukitumia kipaza sauti.
Aya, anasema labda mwambie kwa lugha ya nyumbani.
Huguru mic. Chukua mic. Sasa watu tunazungumzaje na hutaki?
Nilikuwa nataka kuuliza tu kidogo kidogo, alafu uende penye ulikuwa unaenda.
Anasema ulize.
Wewe unashiriki dini gani? Mimi nashiriki dini ya Kiislamu. Na wewe? Dhehebu Kristo, kuna dhehebu mingi. Unajua sisi Uislamu tuko na dini moja tu ya Kiislamu. Ukienda hapa ukisikia msikiti wanaadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar, yaani Nasaye ni mula, Nasaye ni mula, yaani Nasaye ni mnene, Nasaye ni mnene. Ukisikia hivyo unaingia hapo na unafanya ibada. Je, wewe unashiriki katika dini gani? Najua dini ya Ukristo. Naam. Nyinyi mnaamini Mungu ni wangapi? Mmoja kama Uislamu ama sisi tunaamini Waislamu wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ungechukua kipaza sauti tuongee,
Unajua ni ile imani kwamba ukishika kipaza sauti cha Uislamu tayari wewe utakuwa Muislamu, lakini ni imani tu, haina shida.
utakuwa Muislamu. Habari ndugu yangu, habari. Naam, naomba ndugu yangu kidogo tu kaa dakika mbili usikize, alafu utaelekea kwenye ulikuwa unaenda. Ingia katika ufafanuzi ni nikubadilishe ukuje hapa
Ufafanuzi 221, 121
21 107 ufafanuzi wa naam.
inasema hivi: mitume aliyotangulia
Mtume waliotangulia kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Naam, kila mmoja kweli, kama Yesu alipeleka kwa wana wa Israeli na taifa yake, kama Nabii Musa alipatia kwa wana wa Wayahudi taifa moja, Wayahudi peke yao, Musa akatuma kwao.
na taifa lake tu,
Naam,
lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani peke yake, na ni nabii wa mwisho, na
yeye peke yake ndiye aliyepewa utukufu
yeye ndiye alipatiwa utukufu
wa kupelekwa kwa watu wote.
kwa sababu alitia muhuri. Biblia inasema alitia muhuri na akatuma kwa watu wote. Hebu mpatie kipaza sauti. Wewe si ni mtu? Naam, ongea.
Anasema hiyo ya kuzungumza kwa kipaza sauti ndio ngumu, angependa azungumze kavu kavu bila kipaza.
Naam, sawa. Aya, endelea na hiyo aya, teremka.
Hiyo imeisha.
Naam, nisomee aya ya mwisho alafu nikaribishe Mwalimu Ali. Naona anamezea maiki kidogo, tumpatie alama kidogo, asikuwe na wasiwasi. Najua mhadhiri ukimnyima kipaza sauti basi mtavurugana na yeye. Naam, nisomee Qur'ani 758.
758 Qur'ani inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, naam, naam,
758 Qur'ani.
naam,
Aya inasema hivi: sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
naam. Sema, anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari ndugu zangu, naomba tu kidogo msimame na wakaribisha tuzungumze dakika mbili, mwachie Mwenyezi Mungu dakika mbili, tuzungumze maneno mawili ya dini, dakika moja kweli. Unajua kuna wengine wana hiyo ndio kupita, mtakuja sawa, mfike salama.
Mashaallah.
Naam,
Naanza kusema aya 107 ina 108.
naam, naam,
Sema Nabii Muhammad, Enyi watu, hakika mimi
naam, Enyi watu, hakika mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye peke yake ndiye aliyechaguliwa akatumwa kwa watu wote duniani. Naona madada zangu wanapita, habari zenu? Simama kidogo, mbona uko mbio?
Mzuri.
Majina naitwa Hassan, na wewe?
Mi naitwa Wanjiru.
Wanjiru. Kuna mtu hapa kutoka sehemu za Central, unajua ukisikia Wanjiru Mjoni ni watu wa Central. Kuna kijana mmoja anataka akwambie kitu kidogo tu, ukalie pale umsikize atakuuliza nini.
Dadangu tena ni mfanyabiashara.
Na mnakaribisha Mkikuyu mwenzake, msalimie tu kidogo tu, msalimie alafu utamkaribisha.
Kuja salimie kuja tusalimie. Kuja pande hii, kuja pande hii.
Naam,
Tena mimi nitakutangazia biashara yako leo.
sawa,
KBC ukitangaza ni pesa.
mpatie kiti akae.
Kidogo dadangu. Basi nikupe maiki ukiwa umesimama.
Habari yako dada yangu,
Ni mzuri sana.
unasema unaitwa Wanjiru.
Kabisa.
Wanjiru, mimi nakuuliza swali kidogo tu, unamjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Uliza tu. Eh.
Ni nabii wa watu gani?
Sio sijashikanisha.
Ni nabii wako ama si nabii wako?
La. Sijashikanisha. Sija-
Haya, nakukaribisha mtu labda atakufafanulia vizuri. Mzee Ali, Sheikh Ali, mzee wetu, tunakaribisha mfafanulishe vizuri aweze kuelewa inshallah.
Dada yangu Wanjiru, amani ya Mungu pamoja nawe.
Mwambie. Kabisa.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu, napenda wanadamu wote.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unampenda Yesu, unasemanga haleluya.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Asante sana dada yangu, tulia kidogo pale kwa kiti, kwa heshima yako tumekukaribisha, tunakupatia heshima na tumeweka kiti na meza pale. Hakuna shida, hiyo biashara pia utaimalizia hiyo majani pale. Tulia tu hapo dakika 2, mpe Mungu. Mungu alikupatia pumzi, akupatia uhai, amekupatia afya, unatembea vizuri. Leo kuna wengine wamelazwa hospitali hawawezi tembea, lakini mimi na wewe tumepewa afya, tunatembea vile tunataka. Ama hayo ni uongo dada yangu?
Sio uongo.
Ni ukweli. Sawa dada yangu, huyo Mungu aliyekupatia afya ndiye unataka asikize maneno yake.
Eh.
Sawa dada yangu, tulia kidogo tu, dakika 2, mpe Mungu dakika 2, alafu nikufundishe. Mimi Muislamu nampenda Yesu na wewe Mkristo unampenda Yesu. Sawa dada yangu, kwani huyu Yesu alikuwa wangapi?
Eh.
Ili mimi Muislamu nimpende Yesu na wewe Mkristo umpende Yesu, kwani huyu Yesu alikuwa wangapi? Oh, kumbe alikuwa mmoja. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Asante.
Dada yangu je? Haya, wacha aende. Haya, nunua majani. Ulikuwa unasema nunua, uza majani. Wacha nisalimie hawa vijana. Habari zenu ndugu zangu. Ni wazee, mbarikiwe sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu, napenda wanadamu wote. Na wewe ndugu yangu vipi? Wewe upendi Yesu? Asante sana. Haya, nisomee Qur'ani baba, 16:125.
16:125 Qur'ani.
Isome baba.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kurehemu.
Ndio. Mwenye kurehemu.
125 inasema waite watu,
Tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa tuwaite watu, kisha baada ya kuwaita hawa watu tuzungumze nao namna gani? Twende baba.
waite watu kwa njia ya Mola wako.
Tunaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tuwaite katika njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio Mola wetu. Twende baba.
Kwa hekima na mawaidha mema.
Kisha tunaambiwa tuwaite hawa wanadamu kwa hikma na mawaidha mema. Subiri baba, nimsalimie ndugu yangu. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Ali ndugu yangu, na mimi ni Muislamu. Na wewe? Eh? Lecture. Alex. Kwani Alex, Waislamu na Wakristo wakitafuta ufalme wa Mungu pamoja ni makosa? Hakuna makosa. Mimi Muislamu, wewe Mkristo, sote ni viumbe vya Mungu, sawa? Na sisi sote tumetokana na Adamu na Hawa, na tumeletwa hapa duniani ili tuabudu Mungu hapa duniani, na siku ya mwisho tupelekwe paradiso. Sawa ndugu yangu? Haya ni ukweli, ni uongo? Asante sana, ubarikiwe ndugu yangu. Mpe Mungu dakika 5 tu tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya, twende baba.
Inasema waite watu
Waite watu,
kwa njia ya Mola wako.
tuwaite wanadamu kwa njia ya Mola wetu.
Inasema kwa hekima na mawaidha mema,
Kisha tunaambiwa tukiwaita hawa wanadamu tutumie hikma na mawaidha mema.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Kisha tunaambiwa tukiwaita hawa wanadamu tujadiliane kwa namna iliyo bora,
sio kutukana wao
tusitukane hawa wanadamu
au kutukana dini yao.
wala tusitukane dini yao.
Kwa njia hii
Kwa njia ya kumtukana Mwenyezi Mungu,
kutukana watu
njia ya kumtukana wanadamu
huwezi kumvuta mtu.
huwezi ukamvuta mtu. Waislamu, ninyi mkono kidogo, wacha nimkaribishe huyo ndugu yangu. Usikimbie na ndugu yangu, usikimbie. Hii tunazungumza maneno ya Mungu. Huyu mwenye overall nyekundu, karibu sana ndugu yangu, njoo tumpe Mungu dakika 2, kwani alikupatia afya na anakutimizia maisha yako ndugu yangu. Njoo tu Mungu dakika 5 tuzungumze Mungu. Karibu sana. Hebu mpe maiki baba, na hii maji mfungulie, hii maji ya Solai
Hebu kuja hapo kidogo. Hapo kazi hiyo.
wametutengezea vizuri tu ndugu yangu.
Nampa chombo.
Hizi pia nikatutangazia Waislamu watanunua. Karibu sana ndugu yangu. Hebu karibisha ndugu yetu.
Kuja kwa pia. Na kijana mdogo pia kuja.
Yesu anasema msitembee na mzigo, mtapumzishwa.
Na kuja hapo pia.
Karibu sana, karibuni sana.
Kijana pia kaa hapo.
Hata watulie hapa, twende kaa pale baba, nitakutangazia hizi pilo zote zitauzwa.
Tulia hapo. Tena kwa bizi.
Usiwe na wasiwasi, tulia hapa dakika 5, mpe Mungu. Alikupatia pumzi, akupatia afya.
Weka tu pilo zako.
Tulia tu, usiwe na wasiwasi, tulia tu hapa, mpatie nafasi ya kiti.
Kuja kaa hapo.
Kaa tu hapo baba.
Huyo naye huyo.
Haya,
Masai pia unaweza pata nafasi.
mpe huyu kijana maiki. Wacha mzee atulie, atasikiza vizuri tu. Tulia hapo baba, alafu mpelekee ndugu yetu maji. Ndugu yangu, hello. Sora, sida ele. Tena ku. Haya, njoo ndugu yangu, unampenda Mungu? Haya, kama unapenda Mungu tulia kwa hiyo kiti. Nampatie Masai maji ya kunywa, ametembea sana na dawa. Unakuja, patia yeye maji hata kama hakunywi. Mpe maji. Haya, ubarikiwe sana. Tembea. Mpe maiki ndugu yetu baba. Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Ya. Pia wewe.
Mimi naitwa Ali, nampenda Yesu na napenda wanadamu wote, napenda Mungu, ndio maana nasimama barabarani natangaza Mungu.
Poa.
Sawa ndugu yangu, wewe unaitwa nani?
Haya. Inaitwa Patrick Kareti.
Patrick Kareni. Enata Mrume.
Haya.
Temanto. Haya, hapo ndio tumefika. Wewe ni Muislamu ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unampenda Yesu na unamtambua Yesu kama nani katika maisha yako?
Ya. Kama mwokozi wa maisha yangu.
Kama mwokozi wa maisha yako.
Ya.
Asante sana. Na mimi nasema Yesu ni Muislamu. Na wewe unasemaje?
Yesu ni Mkristo.
Yesu ni Mkristo. Asante sana. Wewe unamfuata Yesu?
Ya.
Kweli unamfuata Yesu?
Yes.
Asante sana. Na mimi namfuata Yesu. Sawa ndugu yangu.
Eh.
Hapa kuna kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia. Sawa ndugu yangu.
Ya.
Tuangalie vitendo vya Yesu alikuwa akifanya duniani, sawa ndugu yangu?
Ya.
Alafu tuangalie hiyo vitendo kama ni wewe unafanya ama mimi ndio nafanya.
Sawa.
Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, 4:16 Mathayo baba, Luka. Maiki tamu mwanangu. Twende baba.
Inasema hivi, akaenda Nazareti
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Mpe maiki. Tunaambiwa Bwana Yesu akaenda Nazareti, sawa?
Ya.
Kisha hapa Nazareti ndio alikuwa ameelewa, sawa ndugu yangu?
Eh.
Haya, twende baba.
na siku
Petri. Twende baba.
ya Sabato akaingia kwenye sinagogi.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu, mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa Bwana Yesu akaingia katika sinagogi siku gani?
Ya. Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ya ibada au ni siku ya kulima? Ndugu yangu, hiyo siku ya Sabato ni siku ya kulima au ni siku ya ibada?
Ya. Eh. Siku ya ibada.
Siku ya ibada Bwana Yesu akaingia katika sinagogi, sawa?
Ya.
Mimi leo hatujui maana ya sinagogi, sawa ndugu yangu?
Ya.
Sinagogi ni Kiebrania, sawa ndugu yangu?
Eh.
Lakini Biblia imeutafsiria ikatuambia nyinyi Waswahili msiwe na shida, sawa ndugu yangu?
Eh. Eh.
Tuangalie maana ya sinagogi kwa Biblia. Twende baba.
Neno sinagogi, sinagogi maana yake acha niione kabisa, asiseme nimesoma mambo yangu.
Hey! Hey!
Neno sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Hey! Umuonyeshe na macho yake asome. Mpe maiki na asome.
Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey! Hey!
Mimi naona sijasoma vizuri.
Asante sana.
Hebu
Hebu mpatie maiki ajisomee. Mpe Biblia pia. Ndugu yangu, Biblia inatuambia nyinyi Waswahili msiwe na wasiwasi, sawa?
Ya. Sawa.
Maana ya sinagogi ni msikiti wa nani?
Msikiti
Hebu soma vizuri. Ni msikiti wa watu gani? Msikiti wa Wayahudi.
wa Wayahudi.
Wayahudi. Sawa ndugu yangu, Yesu alikuwa Myahudi ama alikuwa Mmeru?
Sawa.
Alikuwa Myahudi. Mbarikiwe sana dada yangu. Yesu Myahudi. Sawa ndugu yangu, Yesu Myahudi alipokuja duniani akakuta Wayahudi wamejenga nini?
Eh.
Maiki nafanya.
Eh.
Bwana Yesu alikuwa Myahudi, sawa? Alipokuja duniani akakuta Wayahudi wenzake wamejenga nini?
Natenda dhambi.
Yesu ametenda dhambi? Ndugu yangu, mbona unakosea sana? Hebu rudi andiko baba, hiyo sinagogi.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Hey, soma maelezo baba.
Maelezo yanasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Hey, hebu mpe huyo mwenye nguo nyekundu. Ndugu yangu, tunaambiwa Bwana Yesu siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, sawa? Tukatafsiriwa na Biblia maana ya sinagogi ni msikiti ya watu gani? Yesu alipokuja duniani alikuwa Myahudi, akakuta Wayahudi wenzake wamejenga nini? Ndugu yangu, tafsiri ya sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi, sawa? Yesu alipokuja duniani akakuta Wayahudi wamejenga msikiti, sawa? Na Bwana Yesu akaingia ndani ya msikiti, sawa?
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Ndio.
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani? Wale wanadamu wanaingia kwa msikiti, dini yao inaitwaje?
Islamu.
Waislamu. Kwa hivyo Yesu akiingia msikitini atakuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu, usifiche ukweli, ukweli na kuweka uhuru.
Yes.
Sawa ndugu yangu, Yesu akaingia msikiti kama kawaida yake, na wewe unaingia nyumba gani?
Yes.
Bwana Yesu yuko msikitini, wewe unaingianga nyumba gani ndugu yangu? Usifiche ukweli. Yesu yuko msikitini, wewe ibada yako unafanyia ndani ya nyumba gani? Eh? Unafanya kwa msikiti? Wewe ni Muislamu? Eh? Usione haya ndugu yangu. Hii ni maneno ya Mungu, usione haya. Wewe unaingianga msikitini?
Hapana.
Oh, na Yesu ameingia wapi?
Kiti.
Kama Yesu yuko msikitini, unafanyia ibada nyumba gani wewe? Yesu yuko msikitini, ibada yake anafanya ndani ya msikiti. Ndugu yangu, unamfuata Yesu kweli? Eh?
Eh.
Unamfuata Yesu. Na Yesu tumempata yuko wapi?
Msikiti.
Na wewe unaendanga kwa wapi?
Kwenye kanisa.
Unaenda kanisani. Nani alikwambia uende kanisani na Yesu yuko msikitini? Aliyekuambia uende kanisa ni nani na Yesu yuko msikitini? Ina maana wewe unataka kuelekea na Kisumu ukaingia basi ya kwenda Mombasa, utafika Kisumu?
Hapana.
Inafaa uingie basi ya kwenda wapi? Na ukiingia unataka kwenda Kisumu, ukaingia basi ya kwenda Mombasa, utafika Kisumu? Utafika wapi? Salamu alaikum ndugu yangu. Salamu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo, naitwa Stanley.
Stanley, karibu sana. Tunapenda wale Wakristo wanadhihirisha imani yao. Yesu anasema wenye mzigo waje kwangu watapumzishwa. Sio na wasiwasi ndugu yangu, tuliza hapa. Leta hiyo maji mara moja, Waislamu wataleta chai. Hata kama kuna shida ya uji italetwa. Tulia hapa ndugu yangu. Yesu yuko msikitini na wanaenda kanisani. Uko kanisa unafanyanga kazi gani? Unapalilia maua ya kanisa, unafagia kanisa au unafanya ibada? Ndugu yangu,
Yes.
Yesu yuko msikitini kama unamfuata Bwana Yesu. Sawa ndugu yangu, sikiza Yesu anatuambia nini?
Yes.
Kitabu cha Mathayo baba 6:9 Mathayo, harakisha baba.
6:9 Mathayo inasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Hey, mpe maiki. Yesu anatuambia nasi tusali hivi, sawa?
Yes.
Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Haya, twende baba.
Inasema basi nyinyi salini hivi:
Nanyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina la Mungu, mpe maiki. Jina la Mungu litukuzwe hapa duniani, sawa?
Yes.
Kama wapi?
Mbinguni.
Haya, twende baba.
ufalme wako uje,
Ufalme wa Mungu uje hapa duniani,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani
hapa duniani kama vile mbinguni.
kama vile mbinguni. Mpe maiki ndugu yangu.
Yes.
Yesu anatuambia nanyi wanadamu salini hivi, sawa ndugu yangu.
Yes.
Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Jina la Baba yetu yatukuzwe hapa duniani, sawa kama kule mbinguni.
Yes.
Sawa ndugu yangu, kule mbinguni jina la Mungu ni viumbe gani wanatimiza?
Yes. Nine.
Ni malaika. Uko tayari tuende mbinguni?
Yes.
Haya, mpe maiki yule. 7:11 kitabu cha Ufunuo baba.
7:11 kitabu cha Ufunuo Yohana.
Hey!
7 andiko lake la 11 Ufunuo.
Twende baba.
Inasema na malaika wote,
Mpe maiki. Tuliposema mimi na yeye twende mbinguni, sawa? Tukakuta malaika wa Mungu wako wapi?
Mbinguni.
Na tunaambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa ndugu yangu?
Yes.
Haya, twende baba.
inasema na malaika wote walioko mbinguni wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi
Hey, mpe maiki. Tunaambia hao malaika wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu, sawa? Haya, twende baba.
na za hao wazee
Na tunaambia kuna wazee wengine
na wale wenye uhai wanne,
na kuna wenye uhai wanne,
nao wakazunguka kifurifuri,
nao hao malaika na hao wazee wote wakaanguka kifulifuli
wakaanguka mbele ya kile kiti cha enzi,
mbele ya kile kiti cha enzi
wakamsujudu Mungu.
wakamsujudu Mungu. Mpe maiki. Ndugu yangu, Yesu alituambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani, sawa?
Yes. Yes.
Kama kule mbinguni, sawa?
Yes.
Kule mbinguni tukaona malaika wa Mungu wanatimiza mapenzi ya Mungu kule mbinguni, sawa?
Yes.
Wanatimiza mapenzi ya Mungu wakifanya nini?
Ukisujudu.
Wewe unasujudu utie mapenzi ya Mungu hapa duniani? Wanadamu gani wanasujudu hivi?
Waislamu.
Na hiyo Biblia ni ya nani? Hiyo Biblia ni ya Waislamu?
Ndio.
Ni ya Wakristo? Sawa ndugu yangu, Waislamu ndio wanamsujudia Mungu, sawa?
Yes. Yes.
Wanatia mapenzi ya Mungu hapa duniani na kule mbinguni, sawa ndugu yangu?
Amen.
Sawa ndugu yangu, wewe si ni Mkristo. Huyo mapenzi ya Mungu unafaa kufanyia wapi? Hapa duniani, sawa ndugu yangu? Na mapenzi ya Mungu inafaa usujudu, sawa? Sawa ndugu yangu, unafaa usujudu, sawa?
Yes.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Bernard.
Bernard. Bernard, ukionekana umesujudu, wanadamu wenzako watasema huyu Bernard amekuwa dini gani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu? Yesu anataka uwe Muislamu. Bernard, ndugu yangu, uko tayari kuwa Muislamu?
Yes.
Ili utimize mapenzi ya Mungu hapa duniani lazima uwe Muislamu. Na wale wanadamu wanamsujudia Mungu, hawa ndio wanatia mapenzi ya Mungu. Sawa ndugu yangu, uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu Bernard? Usione haya, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sote tunatafuta paradiso. Sawa ndugu yangu, hiyo paradiso tunatafuta lazima tufanyie kazi hapa duniani. Uko tayari kuwa Muislamu Bernard? Uko tayari ndugu yangu? Hebu mpe mic huyu ndugu yetu. Ndugu yangu, umefahamu kitu hapa?
Ah. Yeah.
Uko tayari kuwa Muislamu? Utimize mapenzi ya Mungu hapa duniani? Uko tayari? Una swali ya kuuliza Waislamu? Una swali ya kuuliza Waislamu?
Hapana.
Una swali? Wacha nikuulize swali kidogo tu. Kwa nini wewe ni Mkristo? Kwa nini wewe hujakuwa Baniani? Kwa nini wewe hujakuwa Shinto ama Kunkun? Kwa nini hujakuwa Kalasinga? Kwa nini ukakuwa Mkristo? Ndugu yangu,
Nimelelewa kwa kanisa.
oh, ni vile umelelewa kanisani.
Yeah.
Asante sana Ustadh Idris, nafasi ni yako. Ndugu yetu anasema hii nafasi unajua nimepata free kick. Sikupewa, ilikuja free kick. Ndugu yetu anasema alijikuta kanisani. Karibu sana.
Shukrani mzee Ali, Mwenyezi Mungu akulipe kila la.